Basi nikisema TCCIA mnasema ubunifu, biashara na uwekezaji. TCCIA, fahari ya Geita. Mheshimiwa mgeni rasmi, dadangu Grace Kingarame, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Geita, meza kuu, wadhamini wa maonesho haya, ndugu waoneshaji na wananchi wote ambao tumeshiriki katika shughuli ya leo, ninayo heshima kubwa sana kuleta salamu za sekta binafsi, na kwa heshima kubwa kabisa naomba mpokee salamu za Rais wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo, ndugu Vincent Minja, salamu za bodi ya TCCIA Taifa, lakini salamu kutoka kwa wafanyabiashara, wawekezaji, wabunifu na wajasiriamali Tanzania ambao wanaungana na ninyi katika shughuli ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya yote tu nikwambie na kupongeza sana kwa kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale, na nikwambie tu mimi ni shabiki wako mkubwa sana tangu ulipokuwa mtangazaji. Ni mmoja wa watangazaji waliokuwa wananivutia sana, na ulikuwa ukisoma taarifa ya habari lazima nikae kwenye television. Tunaendelea kukuombea Mwenyezi Mungu akupe afya, uendelee kuwatumikia Watanzania. Lakini pia nitumie fursa hii kutoa salamu na pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kujenga mazingira bora na tulivu, sera nzuri za uwekezaji zinazotuwezesha sisi sekta binafsi kufanya biashara na uwekezaji kwa ajili ya kuchangia uchumi wa taifa letu. Nitoe pia salamu na pongezi kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita kwa jinsi ambavyo mnatujali na kutuheshimisha sekta binafsi na kushirikiana na sisi katika kuhakikisha mitaji ya wafanyabiashara, wawekezaji na mazingira bora ya biashara na uwekezaji Geita yanawezeshwa ili sisi sekta binafsi tuendelee pia kutoa mchango wetu. Lakini nikupongeze pia Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba katika waonyeshaji waliokuja hapa ni halmashauri ya Nyang'hwale ambayo wewe unaisimamia na kuiongoza. Ni jambo la heshima kubwa kuonyesha jinsi ambavyo katika wakuu wa wilaya wengi Tanzania wewe ni shabiki wa sekta binafsi, ni kinara katika masuala ya ujenzi wa sekta binafsi, na sisi sekta binafsi tunasema Nyang'hwale tutawatazama kwa jicho la kipekee kuleta miradi mikubwa ya uwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania ndio taasisi mlezi wa sekta binafsi Tanzania anayechagiza maendeleo katika eneo la ubunifu, uwekezaji, viwanda, kilimo na shughuli zote zinazowezesha uchumi wa taifa letu. Na kwa sababu hiyo, kila tunaposikia shughuli yoyote inayohusu sekta binafsi, Chemba lazima tuwe mstari wa mbele. Na wapongeza wadhamini wa maonyesho ya Fahari ya Geita ya tano kwa jinsi ambavyo wamewezesha tena maonyesho haya kufanyika. Nimesikiliza orodha vizuri, pamoja na nguvu ya ofisi ya mkuu wa mkoa, nimesikia 90% wadhamini wa maonyesho haya ni sekta binafsi. Tuwapigie makofi wadhamini wa maonyesho haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo katika awamu ya uongozi wa sasa tunafanya mambo makubwa kama manne ambayo tungependa kuyatambulisha kupitia maonyesho haya ili kila anayefuatilia aweze kuwa sehemu ya mnyororo huo. Jambo la kwanza, Chemba imekusudia kuwa ni mlezi wa wabunifu wote Tanzania, na kwa hiyo tunakwenda kusaidia wabunifu wachanga, wabunifu wadogo, vijana wanaotoka mashuleni na vyuoni wanaokuja sekta binafsi kupata mahali ambapo watalelewa, watajenga mitaji na kujenga taasisi endelevu za kibiashara. Na kwa msingi huo niwatie moyo Wajasiriamali na wabunifu na wajasiriamali wadogo mlioko hapa kwamba Chemba inakwenda kufanya mapinduzi makubwa kwenye eneo hilo, na kama kuna mmoja wenu hajajiunga na Chemba, basi akitoka hapa atafute linki, atafute ofisi za Chemba akajisajili, maana tumeamua kuwa walezi, na hii ni sababu ya kupokea maagizo ya mwenye nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakubaliana kwamba katika eneo hili wawekezaji wakubwa ambao tunawafahamu Tanzania wengi ni makampuni ya wageni, kwa maana wawekezaji kutoka nje. Sisi Watanzania bado tungali katika biashara ndogo ndogo. Unda miradi mikubwa ya uwekezaji kwenye sekta ambazo mtu mmoja mmoja hawezi kufanya au kampuni moja moja hawezi kufanya, ila kwa umoja wetu tunaweza kuunganisha mitaji yetu kama kampuni za umma, na kwa mfumo huo tunakwenda kwenye sekta zote kubwa kuanzia kilimo, madini, utalii, ufugaji, uvuvi, na hayo yote yakifanyika, tunatarajia mchango wetu sekta binafsi kwenye uchumi wa taifa kuongezeka maradufu zaidi na kusaidia serikali kupata mapato kufanya sehemu ya maendeleo kwa ajili ya Watanzania. Eneo la tatu ambalo tunakwenda kulifanya kama sekta binafsi kupitia Chemba ni kusaidia na kuwezesha masoko ya bidhaa za Tanzania ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi pia nimepata furaha na ni fursa ya kutembelea mabanda na nimeona bunifu mbalimbali. Lakini na wewe pia ni shahidi, umeona tunao wajasiriamali wasanii kwenye sekta ya utamaduni. Utamaduni huu ni biashara kubwa duniani na unaweza kutangazwa na kuuzika kwenye mataifa mengi. Sasa nikwambie kwamba Chemba inakwenda kujenga soko kubwa la kimtandao ambalo wabunifu wa Tanzania, wataalamu, watafiti, watu wa teknolojia, makampuni yetu ya ndani watazalisha na kutangaza bidhaa zao na kujulikana duniani kote. Na kwa kuanza, nitaomba kikundi hiki cha sanaa kilichoonyesha shughuli yake ndani ya muda usiozidi masaa 36, mheshimiwa, utawaona kwenye mtandao wa soko letu na utajua tunachokisema tunamaanisha. Eneo lingine ambalo tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa ni kusaidia kuiwezesha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mdau wetu namba moja kufanikiwa kukusanya mapato makubwa yanayotokana na kodi za sekta binafsi na wafanyabiashara, ili isaidie kufanya miradi ya maendeleo ambayo itasaidia kuchochea uwekezaji nchini. Tunakubaliana wote kwamba kwa jitihada ambazo serikali imezifanya katika miundombinu ya nishati, barabara, mawasiliano, sekta mbalimbali, tunaamini kwamba sasa ni zamu yetu sekta binafsi kuweka uwekezaji utakaoleta mrejesho wa kiuchumi ili uzae mapato zaidi na kuirejeshea serikali ipate faida ya uwekezaji wake. Na kwa msingi huo tunakuahidi kwamba Geita itakuwa moja ya mikoa ambayo sisi kama sekta binafsi tutafanya jitihada za pamoja kuleta mageuzi makubwa kwa ajili ya uchumi wa wananchi, kuzalisha fursa za ajira na hatimaye kuleta uchumi mkubwa katika taifa letu. Kabla sijamaliza, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitoe pongezi za pekee kwa wababe wa habari Star TV, na waona wako hapa wakiongozwa na rafiki yangu Bernard James. Niseme ninyi ni wadau wakubwa wa Chemba, na kwa sababu hiyo tutahakikisha kampuni ya Star TV inapata kazi za kutosha kuendeleza mchango wake katika sekta ya habari, kusaidia uchumi wa taifa letu kukua. Na nikuombe habari hii uipeleke kwa uzito unaostahili, Tanzania ijue kwamba Geita limefanyika jambo kubwa na mgeni rasmi alikuwa ni Grace Kingalame akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Geita. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kupongeza na kushukuru, niseme sekta binafsi tuko pamoja. Waandaaji niwapongeze, mmefanya vizuri, na sisi sekta binafsi, Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo, tutawaunga mkono maonyesho yanayokuja awamu nyingine kuhakikisha Geita inaendelea kung'ara. Asanteni sana na Geita izidi kung'ara.
Asante sana Makamu Rais wa TCCIA Taifa.